Karibu sana, tunaendelea kuichambua tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Tuangazie sehemu ya tatu ambayo ina maonyesho manne. Nitaje pia kuwa sehemu yote hii inatokea katika mandhari ya mjini, nyumbani kwa Bunju na Neema, mara hospitalini na wakati mwingine kwa Asna. Basi moja kwa moja katika onyesho la kwanza. Onyesho linatokea nyumbani kwa Neema na Bunju. Neema yuko sebuleni, anapanga sebule, lakini anaonekana mwenye mawazo mengi. Anaanza kujisemea kwa huzuni. Analalamikia maradhi. Anasema yana madhila mengi, yanamwacha mtu hoi kwa vile hela nyingi hutumika. Yanaleta wasiwasi usioisha na pia shughuli hukwama. Neema akiwa amezama katika mawazo haya, Bunju anaingia. Neema anashtuka. Bunju haelewi mbona Neema ashtuke ila hali alifunga mlango taratibu. Anashuku Neema hana utulivu wa kutosha. Neema anakubali. Anashangaa utulivu utatoka wapi kukiwa na maradhi? Bunju anagundua chumba kimepangwa vyema na kumsifu. Neema anasema hata angekipamba hata zaidi angelikuwa na mshahara mzuri. Bunju anamkumbusha kushukuru kwa kuwa na kazi aliyo nayo. Vile vile Bunju haelewi ni vipi Neema aseme mshahara hautoshi ila hali anagharamia mahitaji yote ya nyumbani isipokuwa kumnunulia Neema mafuta ya gari. Neema anamkumbusha Bunju kuhusu hali yake, asili yake na mahitaji yalivyo mengi. Anamuomba Bunju kumsaidia kifedha hata kama ni mkopo. Bunju hafurahishwi na haya, anasisitiza majukumu aliyo nayo ni mengi na hajawahi kumuomba Neema mshahara wake. Neema anazidi kusisitiza kukopeshwa pesa na Bunju eti alipe mwisho wa mwezi. Bunju anaudhika. Analalamika alifika nyumbani mapema kufurahia mke wake, lakini badala yake eti ni mijadala iliyokwisha kufungwa ndiyo inafufuliwa kabla hata ya kukaribishwa kwa kikombe cha chai. Neema anaomba Bunju kumwelewa. Hana utulivu. Mamake amelazwa hospitalini na hata hela hazitoshi. Bunju anaeleza angependa kumsaidia ila hana uwezo. Anasema tayari ana madeni chungu nzima. Anamuona Neema akiwa afadhali maana yeye ndio anaanza kukopa. Anasema amekuwa akivaa tabasamu kuficha huzuni aliyonayo. Neema anamuelewa. Bunju anaomba kuondoka na Neema anamuomba angoje amwandalie kikombe cha chai. Bunju anasema ana miadi na mkurugenzi wa kampuni fulani na huenda angepata hela kidogo kutokana na kazi aliyoenda kumsaidia. Anaahidi kumpiga jeki. Neema anashukuru na kumwombea heri. Neema anayakumbuka maneno ya mamake kuwa Bunju ni mmoja wao. Sasa anamuelewa. Sasa anaelewa maneno yale. Anakubali Bunju ni zawadi nzuri kwake. Anakubali mambo yangekuwa yameharibika kama si Bunju. Anakumbuka Bunju alivyomuokoa kutoka ajali iliyomuacha akiwa hali mahututi. Anakumbuka alivyomfanyia mpango, akaleta flying doctors hadi wakambeba hadi hospitalini, kisha akalipa kila kitu, ilhali hata hakuwa anamjua. Na hapo Neema anakubali kwa kweli Bunju ni zawadi kwake. Basi onyesho la kwanza linafikia tamati. Onyesho la pili linatokea hospitalini. Neema na Asna wamefika kumuona Sara ambaye amelazwa. Nikukumbushe kidogo tu kuwa sehemu ya pili iliishia Sara akipelekwa hospitalini. Kwa hivyo katika onyesho hili la pili sasa tayari tunajuzwa kwamba Sara alishalazwa kule hospitalini. Neema anasema anamuona Sara ana heri zaidi. Sara anasema hana tatizo kubwa isipokuwa uchovu wa dawa. Anataka kutoka hospitalini maana anahisi gharama zinapanda bure. Neema anamhakikishia kila kitu kikiwa tayari ataondoka. Sara anaisifu ile hospitali. Anasema huduma zake ni nzuri kuliko za hotelini. Neema pia anasema kuwa madaktari wanaifanya kazi kwa uhodari na wote wanakubali hospitali hii ni tofauti sana na zile za nyumbani. Nyumbani eti hospitali ni kama seli.
Wahudumu hawana mlahaka mwema, ni vitisho kama askari. Tena hewa ni mbaya kule, vitanda ni vibovu, hata tena ati havina shiti. Asna pia anasema nyumbani madaktari ni wa kubahatisha, wanafanyia mwili wako majaribio tu. Neema anaeleza pana haja kubwa ya hospitali nzuri zenye wahudumu wazuri angalau kote nchini. Sara anaulizia hali ya Lemi. Anasema hajamuona kwa muda. Anaarifiwa amekuwa dume, tena ana akili pevu. Na Sara anajitanua kuwa akili zile za Lemi ni kama zake. Eti wao kwao wana akili kama mashine. Na Neema anasema ati pia baba yake yule Yona hudai pia kwamba akili zile za Lemi ni zake. Sara anasema si neno iwapo ni zake au ni za Yona, furaha yake ni kumuona mjukuu kabla ya kuaga. Na mwenyewe Sara anasema hana muda mwingi wa kuishi. Neema na Asna wanamwambia aondoe fikra hizo hasi, ila Sara anawakumbusha kuwa hawawezi kuyazuia mauti. Vile vile Sara anaomba kujua amelazwa pale kwa siku ngapi na anaarifiwa ni siku 4. Neema anamjuza akitoka hospitalini hatoenda nyumbani moja kwa moja. Atapumzika pale mjini kwa wiki 2 hadi hali yake imarike. Na Sara ana wasiwasi, wiki 2 bila kurudi kwake. Anahofia mtama wake alioacha shambani. Hajui kama umevunwa, na iwapo ulivunwa anashangaa ulivunwa ipasavyo. Vile vile anamhofia Yona. Anaona amemwachia kazi nyingi. Si kuku, kazi za mbuzi, ng'ombe, ajipikie, ateke maji kisimani. Na Asna anasema ati babake ni bado ni kijana, eti anaweza kuteka maji. Jambo ambalo halimfurahishi Sara. Anamkemea Asna kwa ukali. Anahofia wazee wenziwe watamuonaje na kijiji kizima kitasema nini? Anasema watadhani Yona alisomesha watoto nao wakamchukua mama yao eti ili Yona ataabike. Sara pia anasema si desturi mume kufanya shughuli zile huku mkewe akiwa mjini eti anahudumiwa. Neema anamuahidi hatokawia. Sara anaulizia hali ya Bunju na anaarifiwa yupo ila shughuli zimemzidia. Na Sara anakiri Bunju ana bidii ya mchwa. Asna lakini hakosi kumtilia doa Bunju. Anakubali ndio ana bidii, ila bado anahisi yeye ni mkosa adabu, eti ni mbaguzi mwenye moyo mgumu na mchoyo. Asna anamkasirisha Sara kwa maneno yale. Asna anasisitiza Bunju anaishi kipunda ila ana uwezo. Lakini hapa tunaona Neema anamtetea Bunju. Anamuelewa sasa. Anawaeleza kwamba Bunju ni kitinda mimba na mahitaji ya wazazi wake yalishashughulikiwa na wakubwa wake. Na kwa hivyo Bunju hajazoea majukumu ya kuwashughulikia wazazi. Neema anasema mwanzo alipatwa na kile anachokiita culture shock, Bunju alipokosa kumuelewa. Na pia ile culture shock tunaambiwa ilimpata hata Bunju kwa sababu hakuelewa vipi Neema atachukua jukumu la kubeba mizigo ya familia nzima badala ya kujiendeleza. Kwa hivyo pale tunaona kuna kutoelewana kidogo kutokana na ule usuli wa kila mmoja. Neema anasema wanaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wao. Sara anamkumbusha kuwa hakuna wapatanao kama sahani na kawa. Neema hataki mambo haya yamsumbue mamake Sara. Tayari ugonjwa wa Sara unatokana na mivutano baina yake na Yona, na anasema wamepata funzo kuwa amani na utulivu wa fikra ni hazina kubwa ya ustawi. Pia Neema anasema amejifunza kushukuru kwa chochote apatacho, kidogo au kikubwa. Neema anaenda kulipa bili, anamwahidi mamake kuwa angeondoka siku hiyo. Na pale ndipo tunafikia mwisho wa onyesho la pili. Onyesho la tatu linatokea nyumbani kwa Bunju na Neema. Tunaona Neema anamsaidia Lemi katika masomo yake. Nadhani pale ako na kazi ya ziada. Na hapa tunaona sifa kuu ya elimu ya umilisi ambayo inashirikisha mzazi katika masomo ya mtoto wake. Bunju naye yuko chini anacheza pale, ako na simu mkononi. Lemi anamuomba mamake kumpeleka out keshoye, kwani ilikuwa ni wikendi. Na Neema anasema atasafiri kumrejesha bibi, yani Sara, nyumbani.
Lemi anashangaa mbona bibi hajafika kuwasalimia iwapo ametoka hospitalini, lakini Neema anamjuza kuwa bibi alikuwa amechoka. Lakini tunajua bila shaka hangefika pale kwa sababu gani? Bunju hakubali mama mkwe kulala kule. Lemi amepeza sana kwenda kuogelea na kucheza na wenzake. Anasema imekuwa muda. Neema anamsikiliza kisha anamuomba kwenda kuifua hanchifu kwanza. Na hapa bado tunaendelea kuona nini? Elimu ya umilisi. Wanafunzi wanapewa majukumu mepesi ambayo wanayaweza katika kiwango chao. Alafu wanafundishwa kuwajibika, kufanya kazi na hata kuifurahia. Neema anakiri imekuwa muda hawajampeleka Lemi out, shughuli zimezidi. Anamuomba Bunju kumpeleka iwapo ana muda. Naye Bunju ana shughuli wikendi hiyo na anasema labda wikendi ijayo. Neema anasema anamuonea imani Lemi kwa sababu atawaonea ngoa wenzake. Neema anaposema hivi, Bunju anadhani eti ni yeye analengwa. Anaona kama Neema hamuelewi, ni kama anabishana, eti anataka Bunju aonekane mbwa kasoromkia. Jambo hili linamkasirisha Neema. Anashangaa ni wapi au ni vipi amemsema Bunju vibaya. Amemuonea tu Lemi imani, naye Bunju anadhani ni yeye analengwa. Neema anahisi Bunju lazima ana jambo na anamuomba kuliweka wazi. Kumbe Bunju muda wote huu hana uchungu moyoni. Amekuwa akihisi kuwa Neema hamheshimu kama mume. Neema anashangaa. Bunju anasema Neema hana shukurani tena. Anasema pia kuwa alimpa Neema uhuru naye akautumia vibaya. Eti ameunda serikali yake ndani ya nyumba ya Bunju. Anamlaumu mara nyingi yuko nje kikazi. Eti amemwachia Bunju karibu majukumu yote ya nyumbani. Bunju analalamika eti ndiye husaidia Lemi kufanya kazi ya ziada, ile homework mara nyingi. Anahisi Neema amesahau Bunju ndiye kichwa na eti ameshakata ubeleko. Anahisi Neema hataki tena kuwa chini ya amri. Bunju anasema hakutaka kuwa kama wanaume wengine, kwa hivyo akampa Neema uhuru wa kujiamulia mambo, na sasa eti Neema amekosa fadhili. Neema anashangaa yote haya yanatoka wapi? Neema anahisi Bunju hamuelewi. Siku zote Neema humpeleka Lemi out, lakini sasa alitaka kumsafirisha mamake na alishamweleza Bunju. Kumbe hapa ndipo shida iko. Bunju anasema alielezwa kwa namna ya kutajiwa, hakushauriwa. Neema alipanga safari bila kumshirikisha na anahisi anachukuliwa kama sanamu tu. Neema anasema hakuhitaji msaada wa Bunju, hivyo hakuona haja ya kumshirikisha. Na Bunju anaanza sasa kulalamika, eh? Kumbe anashauriwa tu wakati Neema anahitaji pesa. Bunju anahisi ati msaada wake ni pesa tu. Neema hakuwahi fikiria Bunju humuona vile. Ananyenyekea na kuahidi kubadilika. Anatamani Bunju angelitoa dukuduku lake mapema badala ya kujinyamazia. Anaahidi kumshirikisha katika kila jambo, lakini anamkumbusha kuwa yeye mwenyewe aliwahi kusema hataki kushirikishwa kwa kila jambo la kwa akina Neema. Hata Bunju alipokataa mamake kuishi kule, Neema anamkumbusha kwamba alimuelewa. Neema hata hivyo anamuomba Bunju kuelewa kuwa yeye angali na wazazi wake na wanamtegemea yeye kuwaangalia. Ana jukumu la kuwaangalia kwani ndio waliomlea hadi Bunju alipompata. Na hapa tunaona Bunju akiingiza kejeli, anamkumbusha kwa dharau kuwa alimpata akiwa mahututi, ama ile kwa kejeli, eh? Na hili linamtia Neema kwenye kumbukumbu za ajali. Anakumbuka ajali ile mbaya ambapo roho nyingi zilipotea, na anakubali kweli kama si Bunju kuwa na moyo wa huruma na kuita Flying Doctors, angekuwa hayupo duniani. Anaemewa na hisia, tunaona analia, lakini Bunju anainuka, anaenda kumliwaza, na hapo ndipo tunafikia tamati katika onyesho la tatu. Sehemu ya tatu, onyesho la nne, tuko nyumbani kwa Asna baada ya chajio, na tunaambiwa hakuna umeme, kwa hivyo wanatumia taa ya sola. Sara anamsifu Asna kwa upishi, japo Asna anasema hapendi kupika, Hupenda kula mkate kwa chai ya rangi, eti yeye ni tomboy. Sara anashangaa tomboy ndio nini? Na Asna anamtania eti hatoelewa maana kwa sababu hakuenda mbali kimasomo. Sara anaeleza kuwa si kwamba hakutaka kusoma, ni tamaduni finyu zilimzuia. Eti msichana akibalehe tu ilikuwa ni aozwe mara moja. Asna anamuuliza mbona hakukataa kama wanavyofanya wao matomboi wa siku hizi kama yeye. Sara anaeleza msichana wakati ule hakuwa na usemi. Sara anazidi kumhimiza Asna kuolewa, eti kuna raha kula wawili na ujana ni moshi. Anaomba Asna ampe mjukuu, ambebe kwa mikono yake na kumpa baraka kabla ya kuiaga dunia. Asna anasema anaziogopa ndoa, anasema ndoa ndiyo chanzo cha maradhi ya mama yake. Kule kukaripiwa na kupigwa. Anasema hataki kupigwa au kuukosa uhuru wake. Hata hivyo, Sara anamhimiza kuwa sio ndoa zote hutumbukia nyongo, zipo za kupigiwa mfano. Anamwambia ndoa kama maisha inahitaji maarifa. Na eti ndio maana wamemsomesha apate maarifa ya kuyaendesha maisha. Asna anasema shuleni hawafunzwi kunga za ndoa. Anaona ndoa kama mtihani mkubwa, na ajabu ni unakabidhiwa cheti kabla ya mtihani wenyewe, na eti mitihani yenyewe haina silabasi mahususi. Anatoa mfano wa Neema. Neema ni mwerevu sana darasani, lakini mitihani ya ndoa ona vile inamyumbisha. Sara anamkumbusha Asna kuwa ndoa ni bembea, wakati mwingine iko juu, wakati mwingine iko chini, na hizo juu chini ndio utamu wake. Anasema ni kama maisha tu kwa jumla, yanapanda shuka, lakini hizo panda shuka ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Mabadiliko katika maisha yanaleta raha. Lakini Asna anang'ang'ania tu kuonyesha ubaya wa ndoa. Mamake ashapata maradhi kutokana na migogoro kwenye ndoa, naye Neema ameolewa na bahili anayejijali yeye tu. Hilo ni kulingana na Asna. Sara hapendezwi na tabia ya Asna ya kumsema Bunju kila wakati. Anamkanya kuyaacha maisha ya wengine. Anamwambia pilipili inawasha ila watu huila. Birimbi ina ugwandu lakini bado watu huila. Hata mabenda huteleza na watu wanayala, na wasiokula wanawasikitikia sana wanaokula. Anasema muhimu ni kula kwa amani. Asna anamtania Sara eti ashakuwa wakili wa Bunju, na Sara anajisifu eti iwapo angelisoma hakuna mtu angelimshida kesi akiwa wakili, eti yeye ndiye kawarithisha akina Asna akili. Asna anakubali wao kweli si kama watoto wa Dina. Wakumbuka Dina yule rafiki wa Sara, watoto wake ambao hawakuelewa mengi shuleni. Lakini Sara anasema maisha si elimu tu, hekima pia ni muhimu, na watoto wa Dina wana hekima. Asna anakubali kuwa kwa kweli wana hekima na nidhamu. Sara anaongeza kuwa pia Mungu amewabariki kwa amani na upendo. Asna anasema leo hii wale watoto wana hali, si kama zamani waliposemwa kwa umaskini. Sara anamkumbusha hata wao walisemwa na kusutwa. Na Asna anasema eti hata kama walichekwa sio kwa sababu ya umaskini, ila Sara anamkumbusha kuwa kukosa kwa namna yoyote ile ni umaskini. Mwanzo Sara na Yona walikosa watoto, na walipopata watoto bado wakasemwa eti ni maskini wa mrithi. Baadaye Yona alipofutwa kazi wakabandikwa maskini wa fedha na hata wakatengwa. Asna anashangaa baba alikuwa vipi akiwa mwalimu, na Sara anamjuza alikuwa mwalimu hodari. Watoto walipita naye alipata zawadi tele. Sara anaeleza kuwa ulevi ulimharibia yote. Asna anashangaa mbona hakusaidiwa kujirekebisha, na Sara anamjuza kuwa hakukuwa na vituo vya kurekebishia tabia siku zile. Hata hivyo, Sara na Asna wanashukuru, kwani japo walisemwa, japo walisutwa na kutengwa, sasa heshima inarudi. Sara anamuomba Asna wapumzike mapema kwa sababu wajua kesho tena watasafiri asubuhi na mapema. Na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya tatu. Basi kwa kifupi tuangalie sifa za wahusika kama inavyojitokeza katika sehemu hii. Naomba tuanze na Asna, na tumemwona akiwa Mwenye chuki, tuanze kwa kusema hivi. Bado anaonekana ni kama hampendi sana huyu Bunju. Amekasirishwa na Bunju, eti ni mchoyo, anaishi kipunda, ni bahili. Yaani Asna amechukizwa sana na huyu Bunju. Lakini pia Asna ni mpishi bora. Tunaona mamake Sara akimsifu kwa kuwa mpishi bora, ijapokuwa mwenyewe anasema hapendi upishi. Vile vile Asna ni mdadisi. Anataka kujua babake alikuwa mwalimu wa aina gani kabla ya kufutwa kazi. Mbona hakuenda katika kituo cha kurekebisha tabia na mambo kama yale. Vile vile tunamhusika Neema. Neema ni mwenye bidii. Tunaona anapanga sebule hadi Bunju anafurahia. Na pale pia tunaweza sema pia ni msafi, anapanga sebule vizuri. Pia Neema ni mwenye wasiwasi. Hana utulivu, ana huzuni, ametiwa wasiwasi na maradhi ya mamake. Ana mawazo mengi na ndio maana unaona anashtuka Bunju anapoingia sebuleni kwa sababu alikuwa amezama katika mawazo. Vile vile Neema ni mnyenyekevu. Tunaona akiomba msaada kutoka kwa Bunju kwa unyenyekevu. Anapoona hasaidiwi, anaomba hata mkopo. Na vile vile alipogundua Bunju humchukulia kama asiyemheshimu, tunaona akinyenyekea na anaahidi kwa upole hatoyarudia yale. Na vile vile hapa tunaweza wasema kwamba pia Neema ni mwepesi wa kuomba msamaha. Pia Neema ni mchanganuzi wa mambo. Anayaangalia maisha yake na Bunju kwa undani na anakuja kuelewa kwa kweli Bunju ni zawadi katika maisha yake. Anatambua japo wana tofauti, Bunju amewasaidia pakubwa. Vile vile Neema ni mwenye utu. Anamjali mamake. Tunaona akimpeleka hospitalini na anasema akitoka hospitalini hatoenda nyumbani moja kwa moja, anataka akae nyumbani apumzike kidogo, angalau apate hali. Pia ni mwenye mtazamo chanya maishani. Amejifunza mengi kutokana na mivutano baina ya mamake Sara na babake Yona. Anasema anaelewa umuhimu wa amani na utulivu na pia amejifunza kushukuru kwa kidogo anachopata. Neema pia ni mwenye busara. Anapotaka wajadili nani atampeleka Lemi out, unakumbuka pale alimpa Lemi shughuli angalau ili awaache wazungumze na Bunju. Pale ndipo alimwambia aende akafue hanchifu badala ya kuanza kujadiliana majukumu ya malezi mtoto akiwa pale. Vile vile tunaweza sema kwamba anawajibika kama mtoto wa kwanza. Tunaona amebeba majukumu ya nyumbani, anagharamia matibabu ya mamake, amempeleka katika hospitali nzuri, analipa bili. Vile vile tunaona anapanga kumsafirisha nyumbani. Kwa hivyo ni mtoto ambaye anawajibika. Basi pia tumwangalie Bunju, na Bunju ni mwenye mapenzi. Pamoja tu wakiwa na Neema. Tunaona anamuita Neema kwa jina la kimapenzi pale anamuita Emma. Na pia tunaona amemnunulia gari, hata alimuokoa kutoka kwa ajali. Vile vile amewajibika. Hili tumelitaja mara nyingi. Tunaona anagharamia mahitaji yote ya nyumbani. Vile vile Bunju ni mwanamume wa kisasa. Amempa Neema uhuru wa kufanya kazi, amempa Neema uhuru wa kutumia mshahara wake anavyotaka. Hata amemnunulia gari. Kwa hivyo tunamuona akiwa tofauti kidogo. Hata mwenyewe anasema hataki kuwa kama wanaume wengine. Lakini pia ni mwepesi wa kukasirika. Anakasirika Neema anaporejesha ule mjadala wa kuomba asaidiwe kugharamia matibabu ya mamake Sara. Na vile vile wakati Neema anasema kwamba anamuonea Lemi imani, tunaona Bunju akikasirika haraka akidhani ati ni yeye analengwa. Bunju pia ni mwenye bidii. Kando na kazi yake anatafuta hela kwa njia tofauti ili kukidhi mahitaji ya familia. Kumbuka akimwambia Neema kwamba kuna mradi fulani ambao anatarajia anaweza pata hela, na akipata basi akaahidi atampiga jeki Neema. Na hata Sara pia wakiwa na Asna wanakiri Bunju ni mwenye bidii. Bunju pia ni msiri. Anavaa tabasamu wakati ule wote, lakini moyoni anapitia magumu. Ana mikopo mingi na anapitia mengi, lakini hamwambii Neema. Pia hakumweleza Neema anavyohisi kila anapotengwa katika shughuli zinazohusu wazazi wa Neema, jambo ambalo alilibeba moyoni Na baadaye likawa ni usaha, maana likaja kuwa ni usaha kwa sababu anaanza kuwa mtu wa kukasirika sana. Bunju pia ni mwenye utu na ni mkarimu. Tunaona anaahidi kumpiga jeki Neema mambo yakitengenea. Na vile vile tunakumbushwa kisa cha Bunju kumwokoa Neema kutoka kwa ajali mbaya. Bunju pia ni mwenye shukurani. Anamkumbusha Neema umuhimu wa kushukuru kwa kazi aliyo nayo na hata kidogo anachopata. Lakini pia Bunju ni mwenye kejeli. Anamkejeli Neema ati alimpata akiwa hali mahututi, wakati Neema anasema ati wazazi wake wamemlea hadi Bunju akaweza kumpata. Pia tuko na mhusika Sara. Sara ni mwenye kujikaza. Anajikaza japo ni mgonjwa. Tunaona akisema ati ana heri na sasa anaweza kuondoka hospitalini. Sara pia anawajali wengine, si mbinafsi. Anaelewa kuwepo kwake pale hospitalini kuna maana kuwa gharama zinapanda na ndio maana anataka kutoka. Pia ni mwenye akili pevu, mwenyewe anajisifu kuwa Lemi amechukua akili zake ndio maana ni mwerevu. Anasema pia ndiye aliwarithisha kina Asna zile akili. Na ati kama angekuwa wakili hakuna mtu angemshinda. Ana mapenzi ya dhati. Tunaona anampenda mjukuu wake kwa dhati. Sara pia ametamauka. Tunaona ni kama amepoteza matumaini ya maisha. Anasema hana muda mwingi wa kuishi, na hata wanapomkataza, wanapomuomba kuondoa zile fikra, anawakumbusha kwamba mauti ni ya kila mtu. Sara pia ni mwenye wasiwasi. Ana wasiwasi mwingi kuhusu Yona. Anayamudu maisha vipi? Mtama wake alioacha kule shambani ulivunwa ipasavyo. Anahofia kusemwa na wanakijiji. Ati anaishi mjini na kutunzwa huku kamwacha bwanake peke yake. Vile vile Sara ni mtamaduni. Anaamini desturi hairuhusu mume kushika shughuli za nyumbani, kama vile kuteka maji. Sara ni mwenye bidii, amelima mtama ambao anahofia iwapo umevunwa ipasavyo. Pia yeye ndiye hushughulikia kazi zote za nyumbani, kupika, kuteka maji, na ndio maana anahofu sana kama Yona anaweza kuyafanya yale. Sara pia ni mshauri mwema. Anamshauri Asna kuhusu ndoa. Namwambia kwamba ndoa inahitaji maarifa na inafanana na bembea, inapanda shuka, kuna raha tunapozishinda. Pia Sara ni mwenye busara. Sara ana busara tele. Kauli zake kuhusu maisha tayari ni thibitisho tosha. Anasema maisha sio elimu tu, hekima ni muhimu. Anayalinganisha maisha na bembea. Tunaona Sara mara nyingi anapozungumza, kauli zake zimejaa busara na hapendi hata siku moja kuketi kujadili Bunju na mtoto wake Asna. Anamkataza kabisa kuingilia maisha ya wengine. Hapo tunaona ni mwenye busara kama mzazi. Na kuna wahusika wengine ambao walitajwa tu. Kwa mfano tuna Lemi, yule mtoto ambaye ni wa Neema na Bunju aliyekuwa anafanya kazi pale. Vile vile Yona ametajwa na ulevi wake, jinsi alivyokuwa mwalimu hodari, alafu baadaye anakuja kufutwa kazi. Vile vile kumetajwa Dina, lakini ametajwa tu yule rafiki ya Sara pamoja na watoto wake. Naam, tunaweza chukua tena nafasi hii tupitie kwa kifupi tu baadhi ya maudhui ambayo yamejitokeza katika sehemu ya tatu. Mwanzo kuna maudhui ya utamaduni. Tunaona Sara anaamini kwamba si desturi mume kufanya kazi za nyumbani kama kuteka maji na kupika. Bunju pia anashikilia sana tamaduni. Tunakumbushwa kwamba yeye hakubali mama mkwe kulala kwake. Pia kuna tamaduni zilizopitwa na wakati. Enzi za akina Sara akiwa mdogo, anatuambia kwamba msichana akibaleke tu alikuwa anaozwa. Vile vile kuna maudhui ya elimu, na hapa nitaje elimu ya umilisi inaonekana kujitokeza mahali ambapo tunaona watoto wanapewa kazi ya ziada ya kufanyia nyumbani. Kando na hilo ni kwamba kazi ile inamshirikisha mzazi, kwa hivyo tunaona mzazi akimsaidia Lemi kufanya kazi ya ziada. Pia tunaona watoto wakipewa majukumu mepesi ya kuwafundisha uwajibikaji. Kwa mfano tunaona Lemi anaombwa kuifua hanchifu.
Jambo lingine kuhusu elimu kutaja ni vizuri kwamba tamaduni zilizopitwa na wakati zimekuwa changamoto kuu kwa elimu hasa enzi za awali. Kwa mfano ule mfano wa Sara ambaye alikosa kusoma kwani alipobalehe tu aliozwa. Lingine kuhusu elimu ni kwamba tunaona elimu huhitaji walimu hodari. Yona alipokuwa mwalimu, tunaambiwa alikuwa mwalimu hodari, na kutokana na kuwa hodari watoto wengi walipita enzi zile. Maudhui mengine ni ya ulezi, na tunaona wazazi wana jukumu la kusaidia wanao katika masomo. Tunaona Neema akimsaidia Lemi kufanya kazi ya ziada, na pia Bunju anasema yeye ndiye amekuwa akimsaidia Lemi mara nyingi kufanya ile kazi. Pia wazazi wana jukumu la kuwafundisha watoto wao uwajibikaji, na ndio maana tunaona Neema akimpa Lemi kazi ya kufua hanchifu ili ajifundishe kuwajibika. Pia wazazi wana jukumu la kuwafurahisha watoto wao, na ndio maana tunaona Lemi akiwakumbusha wazazi wake kwamba hawajampeleka out kwa muda mrefu akacheze na watoto wenzake, ili angalau kuwe na ule mtagusano, mtoto ajue kucheza na watoto wengine na afurahie. Vile vile tunaweza sema kwamba shughuli na kazi nyingi zinaathiri malezi. Tunaona Neema na Bunju wamekosa muda kabisa wa kumpeleka Lemi out kwa sababu wameshikwa na shughuli za kila siku. Kuna maudhui ya maradhi, na hapa maradhi yaliyotajwa ni ya Sara. Najua Sara amekuwa akiugua kutokana na madhila aliyopitishwa na Yona. Na tunaona maradhi yana madhila mengi. Hela hutumika, shughuli zinakwama, na pia maradhi yanaletea watu wasiwasi. Tunaona jambo hili la maradhi ya Sara limemtia Neema kiwewe. Maudhui mengine ni ya migogoro. Tunaona hapa mgogoro mkuu ni baina ya Bunju na Neema ambao unatokana labda na ile tofauti za kiusuli. Tunaona kwamba Neema amelemewa na mzigo wa maradhi ya mamake Sara na anaomba Bunju kumsaidia. Bunju haelewi. Haelewi mbona Neema anaomba msaada ili hali ana mshahara wake. Na jambo hili linazua mgogoro sababu tunaona hata Bunju anakasirika kabisa. Maudhui mengine ni ya uwajibikaji, na tunaona Bunju amechorwa kama mwanamume ambaye amewajibika, yeye anagharamia mahitaji yote ya nyumbani. Vile vile Neema amewajibika, anampeleka mamake hospitali na anahakikisha pia amemrejesha nyumbani, anapanga safari ya kumrejesha nyumbani. Madaktari na wauguzi wa hospitali ya mjini pia wamewajibika, wanasifiwa sana na akina Sara. Maudhui mengine hata hivyo ni ya utepetevu kazini. Upande mmoja watu wanawajibika, lakini kuna wale ambao wamekosa uwajibikaji. Kwa hivyo tuna utepetevu kazini hasa miongoni mwa madaktari na wauguzi katika hospitali za kijijini. Tunaambiwa hawa hawajui walifanyalo, wanafanyia wagonjwa majaribio tu. Ukienda kule vitanda ni vibovu, havina shiti, yani hospitali inalinganishwa na seli. Maudhui mengine ni ya ndoa. Na ndoa hapa tumepewa ndoa ya Sara na Yona ambayo tunajua imetajwa tu kwa sababu ilikuwa imeelezewa awali, ilikuwa na migogoro. Vile vile tuna ndoa ya Bunju na Neema, na hii ni ndoa ya kisasa. Wote wameajiriwa, wanafanya kazi, wana uhuru wa kutumia hela watakavyo. Vile vile tunaona wanapendana, tunaona wanaitana majina ya utani. Neema anamuita Bunju Bu, naye Bunju anamuita Neema Ema. Ndoa yao hata hivyo ina changamoto. Changamoto ya kwanza ni uhaba wa pesa. Neema anasema mshahara hautoshi. Na angekuwa tu na pesa zaidi angeweza kupanga ile sebule, na pia anahisi kwamba amelemewa na mzigo wa kugharamia matibabu ya mamake. Bunju pia analia, pesa hazitoshi, ana mikopo si haba, inabidi atafute hela kwa kufanya kazi nyingine kando na ile kazi yake. Pia kuna changamoto ya tofauti za kiusuli na majukumu hata katika familia. Bunju Ni kitinda mimba, Neema ni kifungua mimba. Bunju hakuwahi twikwa majukumu ya familia yao. Neema naye ndiye tegemeo kwao. Asomeshe wanuna wake, agharamie matibabu, mara atumie baba pesa za matumizi. Ni yeye tu ameajiriwa, hivyo mzigo wote wa familia umemlalia yeye. Tofauti hii inakuwa changamoto kubwa sana, ila sasa Neema ameanza kumuelewa Bunju. Ndoa hii pia ina changamoto ya mawasiliano. Kuweka mambo mazito moyoni kunakuwa changamoto kubwa. Kwa mfano, tunaona Bunju anahisi haheshimiwi tena kama mume, ila hajawahi kumwambia Neema. Jambo hili limemfanya Bunju kuwa mwepesi wa kukasirishwa na Neema hata pale Neema hakunuia. Kwa mfano, wakati Neema anasema anamuonea Lemi imani kwa kukosa wa kumpeleka out, Bunju anadhani ni yeye analengwa. Eti Neema anataka kuonyesha jinsi Bunju ni mbaya, ati hasaidii kwa lolote. Changamoto nyingine katika hii ndoa inatokana na kuwa wote wameajiriwa, wanakosa muda wa familia nyumbani. Na jambo hili linamfanya Bunju ahisi kama amepoteza heshima ya mkewe. Anakuja nyumbani akitarajia labda anapata chai, mke ndio yule labda amechelewa ama amezidiwa na shughuli. Anahisi kwamba siku hizi Neema amesahau yeye ndiye kichwa. Asna pia amechangia mawili matatu kuhusu ndoa. Anaogopa ndoa, anahofia kuja kuugua kama mamake. Anaiona ndoa kama mtihani usio na silabasi. Ati unakabidhiwa cheti kabla ya kufanya mtihani wenyewe, na mtihani wenyewe hata hujui kitakachotahiniwa kwa sababu hakuna silabasi mahususi. Lakini pia tunaweza rejelea Sara tukiangalia maudhui haya ya ndoa, kwa sababu anatoa ushauri kuhusu ndoa na anasema jambo moja ni kwamba ndoa huhitaji maarifa. Pili, ndoa inalinganishwa na bembea. Wakati mwingine iko juu, wakati mwingine iko chini. Lakini anasema kwamba hizo juu chini, yani hizo panda shuka zake huwa ni raha wakati mtu ameweza kuzishinda. Na pia tusitarajie kwamba kuna watu ambao wanaweza patana kama sahani na kawa. Haiwezekani, lazima kuwe na tofauti, lakini tuwe na maarifa ya kushughulikia zile tofauti. Kuna pia maudhui ya ulevi, na hapa tunaona athari hasi za ulevi. Yona alikuwa mwalimu hodari na watoto walipita wakati alikuwa akiwafundisha, na hata alipewa zawadi tele kabla ya kuanza ulevi. Lakini tunaona ulevi ulimfanya akafutwa kazi na familia yake ikaingia katika shida. Basi tutakomea hapo. Nimetaja baadhi ya maudhui, tumetaja sifa za wahusika na tumeangalia mtiririko wa vitushi katika sehemu hii, na nina imani kwamba unazidi kuielewa Bembea hii ya maisha. Naomba uzidi kusikiliza uchambuzi wa Bembea ya Maisha katika chaneli hii ya Mwalimu Esther. Nitaweka video ya sehemu ya 4, alafu baadaye tutaangalia mambo ya maudhui, mambo ya wahusika, mbinu za lugha na mengi mengi mengi. Kwa wale wamesubscribe, shukurani za dhati. Iwapo bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe, share na marafiki, pia uwaombe kusubscribe na nitashukuru sana. Asanteni, tutazidi.